Mawaziri Kithure Kindiki wa masuala ya ndani na Kipchumba Murkomen wa uchukuzi wamezindua msako dhidi ya madereva na kuorodhesha hatua zitakazotekelezwa wakati wa likizo. Kindiki na Murkomen walifanya mkutano katika jumba la Harambee jijini Nairobi Jumanne. Kindiki amewaagiza ama amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuwachukulia hatua kali wale wote watakaopatikana wanakiuka sheria za trafiki.
Katika msako mkali wa madereva wasiojali na magari mabovu ambao unatarajiwa kuanza mara moja nchini, waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wametoa hatua kadhaa kwa madereva kuzingatia wakati wa msimu huu wa likizo. Kulingana na Kindiki, wizara yake itawapa maafisa wa polisi usaidizi unaohitajika ili kuhakikisha usalama wa kila Mkenya barabarani.
During this festive season, I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. I have given the Inspector General of Police my personal assurances and those of the government of the Republic of Kenya that we will provide his officers with the necessary support.
Kindiki alitaja makosa mbalimbali ya barabarani ambayo polisi watayakabili, ambayo ni pamoja na mwendo kasi, kupakia mizigo kupita kiasi na abiria kupita kiasi, kukiuka njia za magari ya utumishi wa umma yenye leseni na uendeshaji usiku bila leseni halali ya kusafiri usiku. Nyingine ni kuendesha gari la utumishi wa umma bila leseni halali, uendeshaji wa magari bila ukaguzi halali, kuweka taa kinyume cha sheria kwenye magari, kuendesha katika hali ya ulevi na kuchelewa kuondoa magari yaliyokwama.
These rules must be observed in their entirety by all people, irrespective of rank or other classification. Today, we are therefore launching a road safety initiative that will be conducted beginning immediately and without fail on all our main roads across the country.
Kwa upande wake, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliagiza mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya KENHA, mamlaka ya barabara za mijini KURA na mamlaka ya barabara za mashinani Kenya KERA kuongeza ufuatiliaji barabarani.
I have further directed KeNHA and KURA, which is the Kenya National Highway and Kenya Urban Roads, to ensure vehicles passing through weighbridges are roadworthy as per the requirement of Traffic Act. Cases of non-compliance must be reported to the law enforcement.
Mamlaka pia imeagizwa kuhakikisha magari yote yaliyokwama yanavutwa ndani ya saa 1 ili kupunguza msongamano. Mamlaka ya kitaifa ya usalama wa usafiri NTSA kwa upande mwingine imeagizwa kuimarisha mpango wa usalama barabarani na kampeni za uhamasishaji ili kuleta mabadiliko chanya miongoni mwa watumiaji wa barabara. Ano Dida, Runinga KU, Nairobi.